Njoo. Yule ni nani? Na huku umetoka kufanya nini? Naongea na wewe pale siloji pale. Eh? Hivi wewe mwanamke, mimi nikupe kitu gani ambacho wewe utanielewa mimi? Hmm? Nahangaika huko baharini usiku na mchana na kutafutia wewe mwanamke wangu ili wewe ule. Kumbe mimi nikiondoka ndio upumbavu ambao mnaofanya huko. Eh? Kweli? Si unatukanisha mimi kwa watu, mwanamke wa mtu unatoka loji. Kweli? Eh? Na nilishakukanya, nimekukanya mara ngapi mimi wewe? Hem, niangalie ukiongea na mimi niangalie usoni. Nimekukanya mara ngapi wewe? Sikia sasa nikwambie. Nilishakukanya. Nilishakukanya. Sasa wewe
Oh, Alex vipi?
Kama kaa Sam.
Shwari.
Nyama.
Baba. Acha kabisa.
Vipi mbona hai hai mwanangu? Nake niko na hai tu na jambo lako. Vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi nilikuwa siamini lakini nimeamini kwamba kaka za mwezi 40, lakini mimi kwangu leo ilikuwa 39. Yaani ilikuwa bado moja tu niishe.
We.
Aya. Kwa sababu mimi naamini kabisa katika mambo yangu yanayofanyaga yale kwamba namtanguliza Mungu mbele, japo kuna vitu vingine na sawa, lakini Mungu yuko mbele. Na kila siku Mungu analinda. Mimi nishapita katika matobo ambayo mimi naambia hapa haya matobo sitoboi, lakini natoboa. Wewe unaamini kitu kama hiko? Ila leo sasa kilichotokea leo. Mtoto fulani hivi kanichukua nyuma hapo, mimi Samu, sio nini. Unajua ile mambo mademu ile kujibrand, unajua ile. Kanichukua mwanangu twi mpaka lodge. Kisha anza demu kalipa yeye. Oh, mimi Samu nataka nione leo. Kweli mwanangu mimi nikabiduka.
Aha.
Kubiduka mwanangu wewe nge. Jambo limeisha, mimi nitoke. Kutoka mwanangu mimi niko mbele, mtoto yuko nyuma. Mtoto yake kifupi kifupi hivi. Unajua? Sio mzuri wala nini. Ah! Nasikia naitwa pale. Eh, wewe fulani. Ah, mimi mwanangu nimeunga mwanangu na hapa sasa nishakuwa ni? Nishakuwa kibambua tayari kimemwangukia mtu hiki. Nikasikia mibao pale ba ba ba.
We.
Ah, alikuwa mibao yule.
Kwa hiyo umekutana mke wa mtu leo.
Nje kwenye geti babu, ilikuwa na manusura, ingekuwa ndani sasa ingekuwaje? Oh.
Lakini wewe sasa mimi nimekwambia sio mara moja mara mbili. Ah, masuala yake watu mbona kwa nini usiache? Yaani leo huyu kesho huyu, kwa nini usiache? Kwa usitafute mke wako tu mmoja ukaishi naye huyo huyo utakanda huyo huyo. Kwa nini usiache ndugu yangu?
Sasa wewe Alex unajua mimi sinywi pombe, sivuti sigara, situmii cocaine yoyote, yani kwa maana bangi au vitu vingine. Wewe unafikiri mimi ndo kwa kilevi changu nini? Kama sio weka niweke. Babu vipi wewe, jiongeze babu. Ukiona mtu anatumia vitu vya kutajia basi kile kilevi chake ndio hicho.
Sawa, wewe endelea. Lakini siku moja utakuja kukipata. Kama leo umekutwa na mke wa mtu tena huko gesi huko, utakuja kukamatwa siku moja sasa. Alafu ndio nawe kama Sam Wonder Kid au Sam Wonder Children.
Alafu nikikamatwa?
Utaona hapo hapo.
Nikikamatwa? Wewe nini babu wewe? Mbona unaniambia mimi mabaya? Hivi mimi nilivyo hivi mtu akinikamata. Sasa naambia tu dada yangu tumeja story huko. Nikwambie kitu mwanangu, alafu kitu usichokijua, mimi ni Sam Wonder Kid, sukari yao. Warembo wote hapa mtaani yani wanajua mimi Sam Wonder Kid. Yaani kwanza kutembea na mimi kama una nyota nyota yako inaongezeka. Na kwa chukua hii hapa ishi nayo mwanangu.
Au sio?
Alafu ile swala la mimi la kunikomesha, mimi naweza kunikomesha kutokana na mimi hapa mimi na mikakati yangu nimeipanga. Ah, mimi sasa kuchana babu. Sema mwanangu nikupange. Kwa time fulani mimi nataka nije ghetto. Hivyo si upo na biashara zako hapa?
Mimi nipo hapa na
Wewe endelea na kazi yako ambayo haina faida. Sikiliza. Leo jioni jioni leo na kazi naingiza, chelewa kurudi basi.
tena. Sasa leo anakufuata nyumbani leo.
Pale mimi sitachinja mtu pale. Yaani pale akinifuata nyumbani na yeye anafuata.
Au sio?
Yeah.
Uwanja wa nyumbani.
Waya.
Sam Wonder Kid.
Kama mayele baba.
Huyu baba huyu.
Take it.
Jana sanga?
Mida ile ya jioni mpaka usiku.
Kiukweli jioni ya jana nilikuwa na Sam. Yaani kwa yule mtu, kadri ya siku zinavyozidi kusogea, kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele, yaani kiukweli anaumiza kichwa changu. Kiukweli jana nimepewa vitu ambavyo sijawahi kupata kwingine kokote kule. Na cha zaidi, yule mtoto bwana anajua. Yule mtu haki ya Mungu atapasua ubongo wangu. Maana nazidi kumpenda, nazidi kuchanganyikiwa naye. Jana huwezi amini, yule mtu anajua kudekeza. Jana amenipa vitu ambavyo sijawahi kupata sehemu yoyote ile. Haki ya Mungu nimepatikana mie Chichi. Chichi wa Sam. Twende basi tuachane nayo. Twende.
Kwanza mimi nishagairi safari. Wewe unaweza ukaenda, maana hapa na simu inabidi niende kwa mara moja.
Maureen, tumetoka nyumbani tumeagana tunaenda saruni. Inakuwaje sasa hivi unaniacha njiani?
Kwani kuna shida gani? Mimi saruni sipajui? Sinapajua. Nenda na mimi nitakuja, niache nimalize mambo yangu, afu nitakuja.
Maureen, hiyo sio tabia. Sijaipenda kabisa. Tumeidiana tunaenda saruni. Sasa hivi unaniacha hapa njiani tu na shida zako. Sio vizuri. Twende bwana.
Sasa mke wangu, mimi ngoja niende. Ehe. Wewe baki hapa nyumbani uendelee kufanya shughuli nyingine, sawa? Mimi nitachukua hapo bodaboda kituoni hapo, itanipeka stand hapo.
Sawa mume wangu, basi naomba nikusindikize hata hapo tu kidogo.
Usijali mke wangu. Mimi nachukua tu bodaboda hapo stendi, inaniwaisha mara moja.
Ah bwana, naomba nikusindikize hapo tu kidogo mume wangu.
Mbona una wasiwasi? Acha mimi nichukue tu bodaboda hapo itanipeka stendi.
Sasa mume wangu sija kuzoea, jua hivi kama nimezoea kila siku tuko wote. Unaona kama hivi mume wangu.
Sasa naona una wasiwasi mke wangu. Kuna watu wanasafiri wanakaa miaka, miaka, miezi. Mimi mwezi mmoja tu unashindwa kuvumilia.
Kwangu hiyo naona kama mingi mume wangu, jua nimekuzoea.
Usijali. Ila nikuombe kitu kimoja. Usisahau kunipigia simu mke wangu. Nipigie simu kutwa mara tatu kama dozi ya Panado.
Sawa, usijali mume wangu.
Sasa basi mimi ngoja niende mke wangu eh.
Sawa.
Haya basi unitakie safari njema.
Haya, mama, safari njema.
Haya, kwa heri eh. Haya mama we.
Wow, karibu mpenzi.
Asante.
Nimekusubiria muda mrefu.
Nimechelewa sana.
Karibu. Niambie mpenzi, asante, umenifurahisha na nimeenjoy. Unajua mimi mume wangu mvivu mvivu siku hizi. Ndio maana vile akiondoka tunaitumia hii nafasi. Umenifurahisha kweli. Alafu nimekumbuka. Uko nje siku hizi kila mtu anasikia mtoto kike. Mchumbake mtu fulani, mchumbake mtu fulani. Yaani siku nikija kujua ukweli, ndio utajua Lisa ni nani. Maana nakuvumilia tu sana.
Lisa.
Unataka kuniogopea tena hapa. Kumbe.
Nikwambie kitu. Unajua siku zote uwanja mdogo huwa hutoi namba 9 bora. Unatakiwa upate uwanja mkubwa wenye vipimo vyote. Hapo ndo utamjua sasa kama huyu Mayele au Baleke.
Oh.
Lakini yote kwa yote mimi nasema tu wewe Lisa, mimi ni wa kwangu. Alafu baby, nimekumbuka. Hebu tuachane nao mambo kwanza. Unajua business hazijakaa sawa kabisa pale ofisini kwa sababu kuna baadhi ya nguo zimepungua pale. Alafu watu sasa hivi wanakwenda na muondoko wa kisasa.
Sawa, hizo nguo zimepungua. Zimeenda wapi?
Yule kijana wangu namwachaga pale. Kuna wakati anakuwa sio na bahati na pesa.
Usiniambie bati ya pesa wakati huko nje nishasikia uko una wanawake. So unauza unahonga alafu unafanya masiara pale. Nani?
Abagala hapa sehemu.
Ah, sana kuja basi. Bili kidogo eh.
Nani?
Shemeji tumemsikia kuna mzigo kaagizwa aletee.
Ataingia humu ndani?
Hapana, nachukua tu mzigo, nafunga tu kidogo, nachukua mzigo naondoka. Acha uoga bwana. Subiri mimi.
Sawa mpenzi.
Yaani light kama mngekuwa mmeingia kwenye moyo wangu, Mngejaribu kuona machungu ambayo ninayo ndani ya moyo wangu, sijui kama mngeweza kuwepo hapo mlipo sasa hivi, lakini najua hamwezi kutoka hapo mlipo sasa hivi. Mke wangu, ngoja nikufahamishe kitu. Binadamu wanasema ukitaka kumvua samaki lazima uwe na chambo. Nimetumia aina ya safari ni kama chambo kwa ajili yako, ili kuja kugundua mtu ambaye anakula tunda langu, lakini sikuwa na safari ya aina yoyote. Sasa naumia kwa sababu ni bora ungeenda kutembea au kunisaliti na mtu ambaye labda ana mapesa, mtu ambaye labda ana mamali ya kutosha, uenda kunisaliti na huyu mtoto mdogo. Auoni ni aibu ya kiasi gani ambayo umenitia? Auoni aibu ya kiasi gani ambayo umeiweka ndani ya jamii? Leo ndio kutembea mtoto mdogo kama huyu. Sasa kama uliona mapenzi yangu, utu wangu, thamani yangu haitoshi kwako, ni bora ungetafuta aina nyingine yoyote, lakini sio hii. Sasa kijana, labda nikwambie kitu kimoja. Na wewe leo unakuwa mali ya masela. Leo unaenda kuwa mali ya masela. Tufanye hicho kinaita.
Ah, okay. Sikiliza wewe. Wewe ni mshenzi. Basi mimi ni mshenzi zaidi. Tena kuliko hata unavyofikiria. Kuliko hata unavyodhania. Hicho ulichokifanya leo na nachoenda kukufanyia sasa hivi, hutokuja kusahau kwenye maisha yako. Mimi ni mjeuri, ni kiburi, ni mtukutu. Mimi ni laana. Ila wewe mja wa laana, naenda kukuonesha laana.